Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo, kwa Krismasi na kwa baraka ambazo Mungu amezidi kutujalia, baraka za mtoto Yesu kati yetu. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Unapomsadiki Mungu, unapomtumainia Mungu, yeye hutenda mambo makubwa mazuri katika maisha ya kila mmoja wetu. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu yakatufungulie njia. Mungu atende na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 2 mstari wa 1 hadi 12. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na waalimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea. Maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Baada ya kumsikiliza mfalme, hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliyokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota, walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Wakapiga magoti wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode, hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Mada yetu ya leo ni nendeni mkachunguze Makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapochambua mada yetu ya leo, ni vizuri pia ndio tuchambue mada vizuri, ni vizuri pia kuelewa roho ya Herode ni roho ya aina gani. Tuko na Herode, tunaishi nao katika familia zetu, katika jumuiya zetu, mahali petu pa kazi, katika taasisi zetu. Herode wako. Herode wako. Na roho ya Herode ipo pia, ndio inafanya kazi kwenye hawa wakina nani? Herode. Roho ya Herode ni roho mbaya sana, roho chafu, roho chafu. Roho ya Herode iko na sifa zifuatazo. Hizi ni baadhi tu ya sifa ambazo naenda kutaja. Roho ya Herode imejaa wivu. Wivu ni pale ambapo unasikia mbaya wakati kitu kizuri kinatendeka katika mikono za watu wengine. Kuna watu tunaishi nao wamejaa wivu. Wanapoona tunafanya maendeleo, tunapiga hatua, unaenda kusoma, unaenda kufanya nini, umepata kazi, umefanya ka ujenzi kidogo kwako, watoto wako wameendelea, wamefanya vizuri shuleni, umechaguliwa kuwa kiongozi kwenye jumuiya, kwenye parokia, kwenye taasisi. Watu wanaongea vizuri kukuhusu, kuhusu huduma zako, wanaongea vizuri kukuhusu wewe. Wenye roho ya Herode hawapendi, wanaanza kusumbukana. Wanapoona kuna vile Mungu ameanza kukuinua, kuna vile Mungu ameanza kuinua, zile matabu, zile mashida ambazo ulikuwanga nazo, Mungu amekuondolea, milango imefunguka, umepata wafadhili, umepata watu kukusaidia. Shida ambazo zilikuwa zimejaa kwako zimeondoka. Herode na wivu zake hawapendi. Umeanza kuinuka katika maisha, hawapendi. Wanataka wawe ni wao tu. Ameinuka.
Kwa hivyo hao watu naona hizi vitu ambazo nimetaja, hiyo ni roho ya nani? Ya Herode. Roho ya Herode iko na sifa ya kuchunguza watu, kuchunguza na kupeleleza. Wanataka wajue, sio hiyo information wakishapata wakusaidie. Hapana, wajue ili wajue watakuangamiza namna gani. Ndio maana wanakuchunguza. Kuna watu wanatuchunguza, watoto wako wanasoma wapi? Yule mdogo siku hizi alipata kazi wapi? Haya matofali na mawe ambayo umeleta kwa compound, unataka kujenga nini? Tuliona gari ikipita hapo kwako ikasimama, walikuwa wanaulizia nini? Kuna watu ambao hutuchunguza. Kuna watu ambao hutuchunguza na kufuatilia maisha yetu ya kila siku. Watakuchunguza kabisa. Watafuatilia maisha yako kabisa. Watake kujua unaenda kufanya nini. Kitu kibaya ni kwamba wanachunguza sio tu wakusaidia kwa njia moja nyingine, wanachunguza ili wakuwe na the right information ndio waweze kustrike, ndio waweze kukuumiza. Wakuwe na taarifa ya uhakika. So wanakuchunguza na kupeleleza. Watatumia marafiki zako, watatumia watoto wako, watahack simu yako, watakununulia pombe ulewe, waanza kuuliza maswali na unajibu, unapeana tu information. Mimi nasema, na unawaambia kila kitu cha ukweli. Kwa hivyo hiyo roho ni ya kukupeleleza wewe. Wakuchunguze, wakisha kuchunguza basi wanakuacha hapo unaangamia. Wanakuacha hapo kwa sababu wako na information kuhusu maisha yako. Ni roho ya tamaa. Kuna watu wako na tamaa, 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 tamaa. Tamaa ya fedha, tamaa ya uongozi, wakikalia viti hawataki kutoka. Tamaa inayowafanya kwamba hata wasitake kuona mtu mwingine akikuja juu. Kama wako kwa uongozi wanataka wawe ni wao tu, na wako tayari kufanya lolote kwa sababu hiyo tamaa ya uongozi ama kwa hizo nafasi wameshikilia, wako tayari kufanya lolote, hata kama ni mauaji, ili waendelee Kushikilia nafasi zao. Ili waendelee kufanya nini? Kushikilia hizo nafasi zao. Tamaa. Wako na unafiki. Wanayokuambia sio ile ambayo wanamaanisha. Natakwambia nitakusaidia, sahau. Nifanyie hivi, ende wachunguze ukuje niambie ili hata mimi niende kuabudu. Hapana. Wako na ajenda tofauti na yetu. Ni wako na unafiki. Roho ya Herode ni roho ya mauaji. Watu watakuua, watu watakuzika. Pia kuna kuua ya kukatisha tamaa. Ile ya kukatisha nini? Tamaa. Mauaji ya kukatisha tamaa. Unakatisha watu tamaa ili wasipige hatua katika maisha. Ubaki tu ni wewe ndio umeinuka. Ubaki tu ni wewe ndio uko juu. Ubaki tu ni wewe ndio uko tu, wewe ndio kusema. Watakuua, kukatisha tamaa. Watakupangia njama, utakufa, watakuzika. Mauaji. Hawana huruma. Ukiendelea kusoma ile somo tumesoma siku ya leo, Herode aliamurisha watoto wadogo wauawe. Kai, utaanzaje kuamurisha watoto wadogo wauawe? Huyu ni mtu mkatili, mtu ambaye yuko na unyama, mtu ambaye hafai. Mtu ambaye hafai kwa chochote. Huu ni unyama mkubwa sana. Roho ya Herode tena wanakuanga na timu yao, wanakuanga na watu wao ambao wamewa influence waanza kufikiria kama wao. Wanawa influence, wanawa convince, wanaanza kufikiria kama wao. Wanawa influence wafikirie kama wao, wawaze kama wao, wakuwe na tamaa kama wao, wawatumie. Ndio mara nyingi tunapata watu wanakuanga na timu zao, zenye wanafanya nao haya maovu. Nishasema hawataki kusikia kwamba kuna mtu mwingine anainuka. Hilo linawasumbua, linawakosesha amani sana. Hawana hofu ya Mungu, kwa sababu kama mtu unamwogopa Mungu huwezi ukafanya hizi vitu ambazo Herode alikuwa anafanya. Na tuko nao watu wengi, kwa sababu hawana hofu ya Mungu, wanaamurisha mambo ambayo yanatushangaza. Wataamurisha mauaji, watatumia mbinu ambazo sio halali kushikilia uongozi, na wako tayari kufanya lolote. Mungu atutetee na atupiganie katika hili, maana akina Herode wako. Hizi ni baadhi tu ya sifa za roho ya nini? Ya Herode. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sifa tu za nani? Za Herode. Nimesema Jumapili ya leo mada yetu iko kwamba nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Herode atakutumia watu wakuchunguze, wakupeleleze, watafute mengi kukuhusu wewe. Lakini anataka hiyo information ili aweze kuitumia vibaya. Ili aweze kukuangamiza, ili aweze kukuweka chini. Huyo ni Herode. Ndio maana nimesema kuna watu wengi huwa wanatupeleleza, wanatuchunguza, wanafuatilia maisha yetu. Lakini sio kwa nia ya kutusaidia, ni kwa nia ya kutaka kutuangamiza. Nia ya kutaka kufanya nini? Kutuangamiza. Nia ya kutaka kufanya nini? Kukuangamiza pamoja na familia yako. Anataka kuact, lakini anataka apate the right information. Kuwa makini, watu wanaotuchunguza, wanaotupeleleza ni wengi.
Herode ni wengi. Tumeambiwa Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Herode ambaye ni mfalme yuko uongozini, Yesu ambaye ni mfalme anazaliwa. Yesu analeta ufalme wa Mungu, Herode ako na ufalme wa ulimwengu hapo. Jiulize, ufalme upi unatawala katika maisha yako? Ufalme wa Kristo au ufalme wa Kiherode? Mwenyewe unajijua vizuri, kama uko na mawivu, matamaa, manini, mwenyewe unajijua vizuri. Ufalme upi? Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Wameona nyota yake na wakaja kumwabudu. Wengine wataona nyota yako na kuja kukuangamiza. Wakati nyota yako inapojitokeza, omba sana ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Wakati kile kitu ambacho Mungu ameweka katika maisha yako kinapojitokeza, kuna watu watasimama na wewe. Nyota yako inapoonekana hivi, kuwa makini, kwa sababu wataanza kuifuatilia. Wataanza kufanya nini? Kuifuatilia ili wakuangamize, ili waiharibu. Ila usihofu, maana Mungu ndiye aliyeweka hiyo nyota katika maisha yako. Mungu ndiye aliyeweka hiyo huo mwanga katika maisha yako, mwenyewe ataulinda. Ndiyo maana watu wanapambana na sisi katika maisha yetu, kuharibu kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, wanashindwa kwa sababu Mungu aliyekiweka mwenyewe anakilinda. Tumeiona nyota yake, kwamba tunachokizungumzia sio ndoto, ni kitu cha ukweli. Tayari nyota ya huyu mtoto ambaye amezaliwa ni mfalme wa Wayahudi imefanya nini? Imeonekana. Kuna watu wengi hawashughuliki na sisi, lakini watakaposikia tu kuna kitu vizuri kinaanza kutokea katika maisha yako, hapo ndio wataanza. Wameiona nyota, wanaichukuliaje? Watakuja kukuabudu, wengine itawasumbua, wenye wivu itaanza kuwasumbua. Itakuwa imewaachilia.
Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Kuna Herode wengi wanaposikia kuna kitu kizuri kinatendeka katika maisha ya mtu mwingine ameanza kuinuka, hawafurahii, wanafadhaika katika maisha. Yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu, ako na timu yake. Kwa hivyo walifadhaika, walisikia mbaya. Kuna watu wanatukasirikia, wanatusikilia mbaya, wivu, kwa sababu ya kitu kizuri ambacho Mungu ameanza kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Maisha yako, maisha yangu, maisha ya yule mwingine, kitu kizuri kimeanza kutendeka, wakina Herode hawafurahii. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akauliza, Kristo atazaliwa wapi? Ameanza kupeleleza, ameanza kuchunguza, Kristo atazaliwa wapi? Wakati mwingine tuwe makini na maswali ambayo watu wanatuuliza. Maswali mengine ni ya kizushi, ni ya kutaka kukuchimba, ni ya kutaka kujua mengi kukuhusu wewe, kutaka kujua mengi kuhusu unachokifanya, ili baadaye wakugeuke vizuri. Maswali ambayo watu wanakuuliza, kuwa makini, usijibujibu tu maswali za watu bila kujua ni nini wanataka, bila kujua ni nini wanataka au nini wanatafuta na maisha yako. Sasa kuwa makini, wewe ambaye unanisikiliza kwenye hili somo, kwa nini makini? Na Mungu atafanya nini? Atakutetea. Kuwa tu makini. Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika, E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragani hawa wataalamu wa nyota, akawaulizia wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Herode yeye ameanza uchunguzi wake, ameanza upelelezi wake, tayari anaona ufalme wake uko in danger. Huyu ambaye amezaliwa anaenda kuchukua ufalme wake.
Hiyo information, hiyo taarifa imeanza kumsumbua nani? Herode. Hana amani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi wanasumbukana, hukosa amani wanaposikia kuna kitu kizuri kinaenda kutendeka katika maisha yetu au kimeanza kutendeka. Wivu zao zinainuka. Roho zao chafu zinainuka. Wanakosa amani, hawatulii hata kwenye maofisi. Wakisikia hata kuna ka promotion kana kukujia wewe, unaenda kukua kwa kiwango kimoja, hawalali. Roho ya nani? Ya Herode. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo Herode anasema, kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini, sio tu kuchunguza, kwa makini, usi make mistake, ili taarifa mtakayonipa, mtakayompea Herode iwe taarifa ambayo iko na exact information. Ili mtakachomwambia. Kwa maana amesema wachunguze kwa makini. Wachunguze kwa makini. Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo huyo ambaye wamesema nyota yake imefanya nini? Imeonekana. Ujue hawashughuliki na watoto wengine, huyo mwenye nyota yake imefanya nini? Imeonekana. Wakina Herode hawana haja na watu wengine, wako na haja na wewe, kwa sababu kuna kitu fulani wanatafuta ndani yako. So wanasema ni wewe, hata watapeana majina yako, watapeana picha yako.
Watapeana simu yako, watakuchunguza. Tuwe makini na wapelelezaji juu ya maisha yetu. Watakutafuta kwa maneno, watatumia marafiki zako, watatumia hata watoto wako wadogo, hata wajui wanasema ni, watauliza baba yuko? Eh, hayuko, amelala nje siku mbili, lakini alisema anakuja leo. Washapata information. Watatumia watu huko, hata wako tayari kupeana zawadi kwa watu ili wapate taarifa kukuhusu wewe. Niweze kupata taarifa kukuhusu wewe. Na anasema anataka hiyo taarifa, mkisha mpata nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Herode hana mpango wa kwenda kumwabudu Yesu. Vile amesikia ni mfalme, ako na mpango wa kwenda kummaliza, ako na mpango wa kwenda kumuua. Ako na mpango wa kwenda kumwangamiza. Huyo ni Herode. Ndio niliwaambia huku kujuu Herode utaongea vizuri, utafikiria huyu mtu ako upande wako, atakutetea. Tegea, hamna. Herode akishapata taarifa yako, the next step ni kukumaliza, kwa sababu alikuwa anataka apate taarifa yako, sio eti ndio akusaidie. Hapana, sio eti ndio akusaidie, hapana, ndio akuangamize. Ndio akuangamize. Ndio akuangaishe. Ndio akukosesha amani.
Ndio ya kukosesha nini? Amani. Herode. Baada ya kumsikiliza mfalme, hawa wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Nyota iliwapa direction. Iliwaongoza na kuwafikisha pale ambapo mtoto alikuwa. Iliwafikisha kwa mtoto Yesu. Hivyo ndio inatakana tufanye hata sisi, maisha yetu iwe ya kupeleka watu kwa Yesu. Maisha yetu iwe ya kuwapeleka watu wapi? Kwa Yesu. Waliingia nyumbani wakamwona mtoto na Maria, mtoto pamoja na Maria mama yake, wakapiga magoti wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Walitoa zawadi. Jinsi tunavyoenda kutembelea mtoto mdogo tunatoa zawadi, nao pia walitoa nini? Zawadi. Walitoa zawadi kwa mtoto Yesu. Tunaenda tu mikono mbili hivi. Hapana, walitoa zawadi kwa mtoto. Mungu akawaonya katika ndoto wasimrudie Herode, hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Katika ndoto Mungu anazungumza na sisi. Katika ndoto Mungu anakuona. Mungu anakuonyesha mambo mengi. Heshimu ndoto zako, ziombee, ulize Mungu, unamaanisha nini na hii ndoto? Unataka nifanye nini? Ulize Mungu, unataka nifanye nini? Maana kwa njia ya ndoto Mungu anazungumza na kila mmoja wetu. Sasa Mungu kwa sababu ako na plan kubwa na Jesus himself, hakuwaruhusu hawa wataalamu wa nyota warudi kwa Herode. Naomba Mungu akafunge mbinu zote za wanaotuchunguza wakina Herode, Wasije wakarudishiwa information kutuhusu. Wasipelekewe taarifa yoyote kutuhusu. Wakae kwenye giza bila information kuhusu maisha yetu. Wakae kwenye giza, wasiwe na taarifa yoyote kuhusu maisha yetu. Kila ambacho wanatuchunguza wasipate. Hata wale ambao wanatumwa kuja kutuchunguza wasipate cha kupeleka. Na pia Mungu atusaidie wao upande wetu. Mtu akuja akuchunguze, lakini baadaye sasa, sipeleki, mimi sitaki kusumbuliwa. Sitaki kusumbuliwa. Kwa hivyo wanaotuchunguza wasije wakapata information yoyote kuhusu maisha yetu. Hata wakijaribu kurudi kwa yule ambaye amewatuma, wasipate lolote. Mungu, naomba utuwekee huo ulinzi. Na kweli hawakufanya hivyo, hawakurudi kwa Herode. Kwa hivyo Herode wetu watakaa hapo wakingoja waletewe information, lakini hamuna chochote watakachopata. Hakuna information watafanya, watapata. Wametumwa watuchunguze, wametuma watu watufuatilie, wafanyikazi wenzako, sijui nini. Shauri yao, tunapiganiwa na Mungu. Na kwa sababu sisi ni project yake Mwenyezi Mungu, Mungu hatakubali wakuchunguze na wapate information kuhusu maisha yako. Hatakubali. Hatakubali. Kwa sababu Mungu anajua kwamba Jesus, mtoto Yesu, ni mradi mkubwa wa kuokoa ulimwengu mzima. Hangekubali aharibikie katika mikono ya Herode. Hangekubali aharibikie katika mikono ya nani? Ya Herode. Mungu hawezi kubali. Tumainie Mungu, tumsadiki tu Mungu. Mungu atatuongoza. Hata watu ambao watatumwa kutuchunguza na kupeleleza, hata wakiwa na information, itabidi wabadilishe njia. Mungu atafunga njia zote, hata wakutanisha Na wakina Herode. Kwa hivyo Herode, mkae hapo mkingoja information, lakini kwa sababu tunasali na tunamtumainia Mungu, Mungu hatakubali mupewe information yote ambayo mtatumia kutuangamiza sisi. Mungu hatakubali. Kwa hivyo taifa lake Mwenyezi Mungu, mkae mkijua kwamba roho ya Herode ipo, ipo na ipo kabisa kwenye familia zetu, mahali petu kwa kazi, jumuiya zetu, mtaa wetu, nchi zetu, ulimwengu mzima, roho ya Herode ipo. Maana watu wanaongozwa na tamaa za mali, tamaa za uongozi, hawajali maisha ya watu. Hawatajali maisha yako. Kuwa makini. Roho ya Herode. Utaitambua tu katika watu ambao unaishi nao. Hawataki upate chochote. Hata wakisikia mtu anataka kuunganisha mahali upate kitu, wataenda kuongea huko mbaya. Roho ya Herode. Na wako na bidii kabisa, hawachoki. Hawachoki kutupiga vita, hawachoki kututesa, hawachoki kutuchunguza, kutupeleleza, hawachoki kutekeleza mauaji na hawamwogopi Mungu hata kidogo. Ndio unawasikia wanatukana Mungu. Kutukana Mungu sio lazima tutukane Mungu direct, Mungu na kutusi. Hata unapotukana wale ambao wanafanya kazi ya Mungu, tukana maaskofu, tukana mapadri, kwa sababu ujumbe wanaoubeba sio wa kwao, ni ujumbe ambao umetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwatukana wao, unatukana aliyewapea nini? Huo ujumbe. Kumbuka ukisoma stori ya Daudi na Goliathi, Goliathi alimtukana Daudi na kumlaani kwa miungu zake. Baadaye Daudi alipoongea alisema anamkujia kwa jina la Mwenyezi Mungu yule ambaye aliyemtukana. Kumbe alipokuwa anatukana Daudi, hakuwa anamtukana Daudi, alikuwa anamtukana nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba wakina Herode wapo, hawamwogopi Mungu, lakini kiboko yao kiko, watajaribu kutuchunguza, kutupeleleza, lakini hawatapata the right information ambayo watatumia ili waweze kutumaliza. Hawataipata hata kidogo, hata kidogo, hawatapata. Tufanye nini? One, jua kwamba roho ya Herode ipo, sio siri, ipo na tunaishi na wao. Two, utapigwa vita Sababu ya kile kitu kizuri ambacho Mungu ameweka ndani yako. Watakapoona ile nyota yako, itawakosesha amani, itawasumbua. Mungu atatutetea. Usiogope, Mungu atakutetea. Watakuchunguza, lakini hawataweza kupata the right information kukuhusu wewe. Mungu ako na kusudi na maisha yako. Kwa hivyo wakina Herode hawawezi wakaharibu kusudi la Mungu katika maisha yako. Wakina Herode hawawezi. Wataanzaje kuharibu kusudi la Mungu ndani yako? Hawataweza. Mungu ambaye ako na kusudi, ako na purpose na maisha yako, anajua jinsi ya kukulinda. Alijua wakina Herode wako. Mungu alipokuita alijua wakina Herode wako, kwa hivyo mwenyewe atakulinda, atakutunza, atafanya awezalo kuhakikisha kwamba akina Herode hawajakuvunja vunja, hawajakuharibu. Akina Herode hawajakuharibu. Kuwa mtu wa sala, kwa sababu uko katika vita, kwa sababu ile nyota ambayo imeonekana ndani yako, uko katika vita. Kuwa mtu wa sala. Mtu wa sala, maisha ya sakramenti, kutoa sadaka, kuweka imani kwa Mwenyezi Mungu. Hii yote inaenda kukusaidia. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Eka matumaini yako yote kwa nani? Mwenyezi Mungu, naye atakusaidia. Usikate tamaa hata wakikupiga vita. Usikate tamaa, usijitoe. Mwingine unaona mtu anasema, "Father, mimi nimechoka vita kazini, vita wapi?" Hapana, kaa hapo. Sio wao waliokupea hiyo kazi, ni Mungu na alijua wako. Kwa hivyo ambia Mungu, ulijua ni watu watanichukia, watanipiga vita hapa kazini, nitetee. Mwenyewe atakutetea. Mwenyewe atakutetea. Tuombe Mungu atusaidie, mambo yetu yafunguke, kila kitu kiende vizuri, tuendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu, na roho ya Herode isije ikatuangamiza hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa Jumapili ya leo na kwa yote ambayo umezidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Nakushukuru kwamba unaendelea kutuongoza. Nakushukuru kwamba unaendelea kututetea na kutupigania katika maisha. Damu yako takatifu iendelee kutulinda. Damu yako takatifu iendelee kutukinga na mabaya yote ya shetani. Damu yako takatifu iendelee kutuondolea roho za kina Herode katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ambao umeachilia juu yetu, naomba atutangazie ulinzi, atulinde dhidi ya kina Herode, ili mipango yote ya kina Herode wanapotupangia kutumaliza, Kutuchunguza, kutupeleleza, kutuangamiza, ili kile ambacho umeweka ndani yetu Mungu kije kiharibike, kwa sababu wanataka wabaki wao kwenye maofisi, wabaki hao wameshikilia nafasi mbalimbali, na sisi tubaki hatuna chochote. Nakataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, kile ambacho umeweka ndani ya kila mmoja wetu kinaenda kutimia. Chochote ambacho umeweka katika watoto wako kinaenda kutimia. Mungu, umeweka mambo makubwa katika mikono mwetu, umeweka uongozi, umeweka vipaji, umeweka huduma za uponyaji na mambo mengi, umeweka kazi, umeweka biashara, maendeleo, ma projects. Mungu, naomba ukaifanikisha yote. Yesu, tembea na utembee kabisa, tufungulie njia kule ambako Herode walikuwa wametufinya kwa njia moja nyingine. Mungu tufungue. Hata watu ambao wanatumwa kutuchunguza, kutupeleleza ili wapeane information kwa Herode ndio akuja kutuangamiza, Mungu kawafanya wa marafiki zetu. Mungu, hata wanapotoka kwetu wasikumbuke kurudi kwa Herode, wasikumbuke kurudi kwa Herode hata kidogo. Njia zifunguke, ushindi uonekane, na muujiza mkubwa ya Mwenyezi Mungu, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu endelee kuonekana katika maisha ya kila mmoja wetu. Tulikuwa tumefinyiliwa na Herode. Mungu sasa fungua njia. Herode asije akawa na mamlaka juu yetu. Herode asije akawa na mamlaka juu ya kila ambacho umeweka ndani yetu. Herode asije akapata taarifa yoyote kutuhusu. Akaa hivyo kwenye giza, asitufikie na asitufikie hata kidogo. Mungu endelea kutubariki, endelea kufungua njia za kila mmoja wetu. Yote ambayo umetupangia yaweze kutimia na yaweze kuwa a reality katika maisha yetu. Natangaza surprise miracles katika maisha ya kila mmoja wetu, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye maendeleo, katika huduma, katika mambo ya kiroho, mafanikio na surprise miracles zizidi kutendeka. Mungu wewe ni mtendaji, endelea kutenda. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, usituache, mama yetu usituache, endelea kutuombea na endelea kutuombea kabisa, ili mambo yafunguke na yafunguke katika maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mbaki na amani ya Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mubarikiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.